Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nurul amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania, Shahame Ibn Yasin Makele. Mimi ni polisi kata wa kata hii ya Buyuni ambayo kimsingi na mitaa 8, lakini kulingana na eneo la Chanika linapoanza nimeongezewa mitaa mitatu ya Kigogo Fresh A, Kinyamwezi na kwa Mustafa. Kwa hiyo kwenye jambo la kiulinzi na usalama wa raia na mali zao, mimi nahudumia mitaa 11. Ndugu zangu Waislamu, mimi tu niseme kwamba kwanza kabla ya yote niwashukuru uongozi wa Kudeka Islamic Foundation kwa kunialika na kutambua kwamba ndani ya jeshi la polisi kuna watu wamewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana regulate namna gani usalama wa raia na mali zao unavyotakiwa kuwa. Na kimsingi tumewekwa katika mitaa hii kushirikiana na jamii kwa ujumla, kwa maana ya kuhubiri community engagement, community policing. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla ya yote niwaombe ushirikiano wenu, kwa sababu mimi ni kijana wenu na ni kijana wa Kitanzania ambaye nimelelewa kwenye maadili ndani ya jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaendelea kuwa salama. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya leo tuliokusanyika hapa, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapima vijana wetu katika kuona kwamba namna gani wahifadhi Qur'an. Na Qur'an hii ndiyo inayomfanya binadamu anakuwa na maadili. Ndani ya jeshi la polisi tuna kauli mbiu yetu ambayo baada ya afande CPF Afande Camillus Wambura kuingia madarakani, yeye aliitoa akatuambia kwamba nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa maisha yetu. Kwa hiyo kupitia Qur'an tumeona kwamba wanafunzi hawa sasa wataenda kuwa na maadili. Wataenda kuwa na maadili. Ndugu zangu Waislamu, naomba niwapitishe tu kidogo katika Qur'an, Surati At-Tahrim aya 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia pale, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shiddadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'malun. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ku anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watu wenu, katika nini? Nara waquduha an-nas wal hijara, ziokoeni nafsi zenu katika moto, ziokoeni nafsi zenu katika moto. Waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiradun shiddadun la ya'suna Allaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'malun, ila akhir al-ayati llah. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tuhakikishe kwamba tunawafundisha watoto ili kuogopa moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwalee watoto wetu kwenye maadili, na maadili hayawezi kupatikana bila kusoma Qur'an. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ikra bismi rabbikal ladhi khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akramul ladhi 'allama bil qalam. Lengo pale ilikuwa Mtume apate elimu ambayo sisi baadaye ndiyo tutaitumia katika kuongoka. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi jeshi la polisi Tanzania Tumeletwa kwenu chini kuhakikisha kwamba kada ile ya muongolika ule tunawalea katika maadili, na sisi wazazi ndio wenye jukumu la kuhakikisha kwamba tunawalea wale vijana ili waendelee kuwa taifa lilokuwa bora. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah Waislamu. Kwa sababu jukumu hili ni la Jeshi la Polisi Tanzania, lakini jeshi hili ni la kwenu na lipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niombe sana wazee wangu, nisitumie muda mwingi sana. Nafikiri jeshi la polisi lilituleta huku kwenu kwa ajili ya kuwawakilisha, lakini kwa kushirikiana na nyinyi wananchi. Niwaombe sana ushirikiano wenu, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kufika popote. Na hiki kizazi ambacho mnakiona hapa hii leo ndio kizazi ambacho baada ya miaka 20 tutakuja kuwaita wazee au vijana, si ndio? Tuwalee kwenye maadili. Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani imeeleza kila kitu. Na ndio maana hata mimi leo nimepata ujasiri wa kusimama mbele ya mashehe kuongea lolote, angalau na mimi nionekane najua kuongea. Lakini si mjuzi sana wa kuongea. Lakini kulingana na wazazi wangu walivyonilea, walivyonifundisha, na mimi leo nimekuwa na ujasiri wa kusimama mbele yenu. Mimi naomba wazee wangu na wale tuwafanye wafikie katika level hizo. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Basi mimi wazee wangu niseme tu sina mengi. Niwaombe ushirikiano wenu sana, kwa sababu jamii hii ni kubwa, kata ya Buyuni ni kubwa, tuendelee kushirikiana. Niseme tu hadha, salamu alaikum wa afwa minkum.
Shukrani sana. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana na saa zimepokelewa, na nilisema kibwagizo, lakini masha Allah mmesikia amesoma aya ya Allah, kwa hiyo sio tena haja ya kuendelea. Lengo langu lilikuwa asome aya ya Allah kwa matni ya Kiarabu, na alhamdulillah ameinukuu, tumesikia hapa. Kwa hiyo haina haja tena. Kama mtataka ile mambo ya kughani tena, basi inshallah ni polisi, sehemu yake inajulikana ya kazi, utamfuata na bila shaka anajua atakusomea, hana shida. Usiogope, nenda. Sio unataka kusomewa, nenda, hata kusomea tu. Wewe uko na hofu zako basi. Shukran sana.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.